Siwe watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mchungaji Geoffrey Kaputa, Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Lengo langu kuja mbele yako tena wakati mwingine ni kutaka tu kukuambia maendeleo yetu mpaka sasa, kwa sababu tunao watu mnaoendelea kutuombea, wengine mko mbali ya mji wa Mbinga, lakini lazima mjue ni nini kinachoendelea katika huduma yetu ambayo iko hapa ya Kanisa Takatifu lililoko Mbinga. Nadhani wewe unayefuatilia sana kwenye mtandao, nilikuonesha namna ambavyo Mungu ametujalia tukapata eneo kubwa kama mnavyoona, kutoka mpaka kule kwenye kale ka kibanda ka choo mpaka hapa niliposimama, ni eneo ambalo Mungu ametujalia akatupa neema.
Amina.
Kama nilivyokuwa nimekuambia, tukapata eneo hili, tunambariki Mungu sana. Lakini kwa neema yake Kristo, baada ya kuongea na mmiliki wa eneo hili, akaona vema aweze kutuongezea na eneo naloliona mpaka kote kule kwenye migomba, mpaka kule kwenye ile baskeli, akaona vema aweze kutuongezea. Sasa kama ilivyo kawaida, watumishi wa Mungu, nimekuja tena mbele yako tena kwa ajili ya kuomba msaada kwa wewe ambaye utaguswa na eneo hili, kwa sababu makusudi yetu ni kwamba tupate eneo hili lote kubwa ili tuweze kujenga hekalu, kanisa kubwa, lakini tujenge nyumba ambazo watumishi wa Mungu tutafanya semina hapa, makongamano hapa, watalala hapa, haitawalazimu kwenda kulala gesti, kwa sababu tuna eneo kubwa ambalo tutalifanya likawa la mkutano, lakini tukajenga nyumba ambazo watumishi wa Mungu watakaa hapa, watakuja kufanya semina hapa, watafanya mikutano hapa, watalala hapa. Kwa hiyo tuna makusudi mazuri kwa ajili ya eneo lote hili, kwa sababu kwa neema ya Mungu tumepata, sio sisi, sio akili yetu. Kwa hiyo tunakuomba popote pale ulipo, utakayeguswa kwa chochote kile uweze kusapoti, kwa sababu eneo lilobaki hapa ni 3,500,000. 3,500,000 ndio uwanja mmoja unalipwa 3,500,000. Sasa kutoka hapa mpaka kule imekwisha fanikiwa, lakini bado eneo hili unaloliona, eneo unaloliona ambalo kamera inakuonesha hapo, yote kwa tunaomba msaada kutoka kwako kwa chochote kile ambacho Mungu atakujalia. Na mawasiliano yetu au namba zetu ni 06 23 83 95 63 mwisho, au 07 45 74 35 59. Kuomba kwa chochote kile, iwe 500, 1000, maana Biblia inasema kutoa ni moyo. Chochote utakachoguswa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Bwana mahali hapa, ili tuweze kumalizia uwanja ambao tunadaiwa mahali hapa. Lakini pia ili tuweze kuanza kumjengea Bwana kulingana na plan tuliyo plani, tumjengee Bwana majengo mengi ya kutosha ambapo watu wengi watakuja kusali mahali hapa, wengine watatoka mbali, haitalazimu kulala guest, watalala hapa. Tutajenga na vyumba vya kutosha kwa ajili ya watu ambao wengine watafukuzwa kwao kwa sababu ya imani tuliyo nayo hii. Maana imani tuliyo nayo ni ya msimamo mkubwa. Wengine watafukuzwa kutoka kwao, tutawapa sehemu za kukaa, sehemu za kulala, wataishi hapa kwa sababu hii tunaichukulia kama sehemu ya Mungu mwenyewe, sio sehemu yetu. Sisi tutaondoka, tutakufa, tutaliacha hili eneo, wataendelea kulitumia watu na watu, vizazi na vizazi, kwa sababu tumekusudia kulitoa sadaka kama eneo la Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tunakubariki sana, Mungu wa mbinguni akubariki, na tunasema asante, unaendelea kutuombea popote pale ulipo. Mungu akubariki, Mungu wa mbinguni. Asante. Naitwa Mchungaji Geoffrey Martin Kaputa, Kanisa Takatifu la Mungu Mbinga. Karibu sana.
Amen.